Jukumu langu la leo, ndugu zangu, ni uzinduzi wa magari haya 181. Nilipofika hapa, Mheshimiwa Waziri nikamuuliza, mbona magari naona yako mane tu hapa? Nikasema mimi lazima niyaone yote. Akanambia tutakupeleka ukayaone yote kwa sababu yalikosa eneo la parking. Na mimi ninaamini kwa sababu waziri hawezi akasema uongo. Nikishamaliza kuzindua nataka niyaone yote haya magari 181. Lakini kama nilivyosema mwanzo, ninawashukuru sana Global Fund. Ninaomba basi haya magari tuyatunze. Nitasikitika sana ikiwa haya magari ndiyo yawe magari yatakayokuwa yanaonekana barabarani yakiwa yameanguka, yameua watu, madawa yameharibika. Ni lazima madereva mtakao kuwa mmewaajiri kwenye magari haya 181 muwafanyie vetting ya kutosha. Na wengine ni lazima wawe waaminifu, otherwise unaweza ukakuta ameondoka na magari hapa madawa akapotelea mahali pengine. Na saa nyingine wapo ambao ni very risky taker, analichoma gari njiani anasema lilianguka likawaka moto. Lakini nina uhakika MSD mmekuwa watendaji hili mtalizingatia. Na hii ni njia moja nyingine pia Global Fund na MSD mmetusaidia kutengeneza ajira ya madereva 181. Hongereni sana. Ni matumaini yangu sasa facility za madawa katika maeneo yetu mpaka vijijini sasa hapata kuwepo na upungufu wa madawa, ili watu wapate madawa wanayoyahitaji.
Mheshimiwa Rais, mwaka mmoja wa utawala wako, mwaka mmoja wa utendaji wako, vituo vya afya hivi vyenye nyota sifuri vimepungua kutoka vituo 1124 hadi vituo 150 tu, kutoka asilimia 33 hadi asilimia 4. Lakini tunataka vituo vya afya vyote vinavyotoa huduma viwe na nyota 3. Kwa hiyo wakati tunafanya tathmini ni vituo 55 tu katika mikoa hii 11 ambavyo tuliweza kuvipatia nyota 3 sawa na asilimia 1.8. Mwaka mmoja wa utendaji wako, mwaka mmoja wa uwekezaji Mheshimiwa Rais ambao umeufanya katika kuboresha vituo vya afya, vituo vya afya 672, asilimia 20 sasa hivi vina nyota 3. Maana yake tumetoka kwenye vituo vya afya 55 hadi vituo vya kutoa huduma 672. Mheshimiwa Rais, kwa nini tumeona matokeo haya ndani ya kipindi kifupi? Ni kwa sababu pesa za kuendesha utoaji wa huduma za afya zinakwenda katika vituo vyetu, lakini dawa zinapatikana, lakini na uamuzi wako Mheshimiwa Rais wa kutoa shilingi bilioni 3.2 kupeleka magodoro, vitanda na mashuka katika halmashauri zote 100 za Tanzania ambapo tumeweza kuvipatia. Kikubwa zinaenda kwenye vijiji na kata, kwenye zahanati na vituo vya dawa na vituo vya afya, na hivyo hali ya upatikanaji wa dawa inaendelea kuimarika. Mheshimiwa Rais, nitakuwa muongo kama sitasema kwamba hakuna changamoto. Changamoto zipo na kubwa ni katika usambazaji na mauteo kama alivyosema mkurugenzi wa MSD, lakini ndiyo maana ya uwekezaji huu ambao Global Fund wametupatia Mheshimiwa Rais. Lakini niseme pia kuna mchango wa serikali yako katika upatikanaji wa magari haya 181. Kwa hiyo tunaamini kwamba kazi sasa ya kuimarisha upatikanaji wa dawa itaendelea, lakini pia mwezi huu wa kwanza tumepitisha, maana kupatikana kwa dawa ni jambo moja na mwananchi kupata dawa wakati anapoenda hospitali ni jambo jingine. Kwa hiyo tumetengeneza standard treatment guideline, mwongozo wa matibabu kwa ajili ya matumizi ya dawa, na tumewataka waganga wafaidhi wote wahakikishe wanatumia.
Wizara ya Afya, Bohari ya Dawa ilifanya kitu kinaitwa strategic review, upitiaji wa utendaji wake. Baada ya kupitia ile ndo tukaona kwamba taasisi hii ina upungufu mkubwa sana sana wa magari ya kusafirisha. Katibu mkuu aliunda kamati iliyokuwa inaongozwa na mganga mkuu wa serikali kusimamia matokeo haya na mageuzi haya ndani ya taasisi yetu. Na sisi ndani ya Bohari ya Dawa tukaanzisha ofisi maalum kufuatilia mabadiliko ndani ya taasisi, Ambao tunaita kwa Kiingereza Strategic Management Office au ofisi ya mkakati. Mheshimiwa Rais, wadau wa maendeleo wametuamini na kutupatia msaada huu wa magari pamoja na fedha za serikali yako 181 kwa sababu wana imani na serikali yako kama nilivyosema hapo awali. Na niseme kwamba haijawahi kutokea katika historia kwa taasisi yetu, hata ilivyoanzishwa na Wadenish mwaka 1994 walipotupatia msaada wa serikali, haikutokea magari mengi namna hii. Hakuna taasisi ya umma iliweza kupata magari mengi kwa wakati mmoja mengi namna hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hii ni imani kubwa kwa serikali yako. Thamani ya magari haya yote 181 ni bilioni 20.7. Lakini ni kwa sababu magari haya yamenunuliwa kwa utaratibu maalum wa pooled procurement. Thamani halisi bila kodi ingekwenda kwenye bilioni 60 mpaka 70. Haya magari yamenunuliwa na nitakueleza kwa ufupi tu. Yametolewa msaada bila masharti, na ndio maana tumeomba kwamba gari hizi zisajiliwe kwa namba za serikali SU, sio msaada, haipaswi kuwa DFP. Yametolewa bila masharti yote, ni ya kwetu kuanzia leo, ni ya serikali.